Oho, bwana Ebe.
Yes my friend.
Niambie bro.
Ah, fresh vipi?
Upo?
Ah, nipo brother.
Ah, ndugu yangu nimekutafuta sana.
Umenitafuta sana, kwani nimepotea?
Hamna hujapotea. Si unajua wewe bwana umesoma soma kidogo. Mimi na mgeni wangu hapa katoka nchi jirani hapo anatafuta shamba.
Yes brother. Eh.
Si unajua matajiri wa huko.
Ah.
Mashamba mashamba ili wanajenga nini kwa ajili ya biashara.
Eh.
Nikasema kakangu wewe umesoma soma kidogo. Kwa hiyo nisaidie kutafsiri hapo. Anaongea lugha fulani hivi.
Mgeni mwenyewe uko serious kama mtoto wa Idi Amin.
Ah, wewe usivijaji hivyo, ongea naye tu anipe mkwanja huo.
Ila inaonekana katoka Uturuki huyu.
Kamuonyesha shamba lenyewe. Haiwezekana ndugu.
Eh, nimemuona.
Wewe muone hiyo sura.
Eh, si unaelewa tena mimi kule Uturuki nimezulula sana kule. Ndio maana unaniaminia yani mimi lugha hapa kijiji kizima mimi ndio naongea Kiingereza yani.
Huyu hapa.
Eh, mimi ndio nimesoma kuliko wote.
Hey, huyu wewe. Huyu mwambie.
Yes. Speak English my friend.
Teli teli wewe huyu teli teli.
Okay.
Teli teli.
Hi, good afternoon.
Anasema unadamshi bila kanuni blaza.
Ah, kawaida yangu. Hey, lakini mambo ya kudamsha nini ni kawaida yangu tu hiyo.
Sasa hujachomekea. Yes. Sasa unadamshi afu hujui Kiingereza. Speak English.
Yeah, me I've been come to my friend just to ask your location to get a business. That's why I've come here to look for you so that we may get more hands from you. How far can you go?
Anasema hivi amekuja kutafuta samaki aina ya pelege.
Ah, samaki.
Eh.
Bwana na huyu jamaa aliyomleta kwangu huyu. Mimi nina shamba, samaki za nini sasa? Mimi samaki nishachaga kitambo mbona. Mwambie mimi nina shamba. Mimi nina shamba, yeye mwambie huyo.
Ah, wewe una shamba. Yes my friend. This kafwititi you are she hua she speak English.
Teke.
I don't understand the guy. What are you talking about? Me, I need a place to get a business, not a. I don't understand, bro. Get up.
Anasema amesahau gari yake stendi. Umesikia? Afu ameiacha oni.
Ndio ina hela?
Eh, ndio ina hela.
Kama mwambie tunayefuatana naye tu tunaenda tunachukua.
Yes, speak English my friend.
So I can get a place to put a business.
Anasema hivi wakangabisi wamekuwa wengi sana mtaani, ndio maana karanga siku hizi hazina soko.
Ndio baya watu wa nchi jirani. Sasa mambo ya nani nani yanakujaje? Mwambie bwana atoe tu hela tukachukue nikamwonyesha hilo shamba lenyewe.
Ah, blaza, wewe usijali, usijali, hapa ndo umefika.
Yangu mbona unakuwa?
Mimi nimesoma, mimi msomi.
Mwambie hivyo.
Yes, you are ttt, you are she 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 ha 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 sho ho ho shi ha ha wa shi wa. Anasema you sure speak English.
Wewe mbona kama unaongea Kizaramo huyu anaongea Kiingereza?
Siongee Kizaramo blaza, hii ndio lugha.
Ah, kwa kwa sababu nchi ni tofauti.
Eh. Kwa sababu nchi tofauti.
Huyu unaongea Kiingereza cha mle hapo huyu unaongea cha huku.
Wewe unaongea cha ah, kumbe unajua, ndio maana una akili sana.
Sawa sawa. Mimi nakujua wewe msomi.
Eh, kumbe ndio maana una akili sana.
Ndio ndio.
Speak English.
So we can begin so that I may get the money.
Anasema hivi, anasema hivi amefika stendi wamemtapeli mane. Umeelewa? Kwa hapa anachokitaka anataka kukope shamba.
Ah, sio mteja. Ndugu yangu, mwambie basi kama hivyo basi. Akatafuta ongea kukopa mwenyewe na shida shida hapa, nataka hizo hela nika nani acha naye kwanza.
Njoo kwanza nikunong'oneze. Huyu usiende naye kwako huyu. Hawa anakuwaga na mabomu hawa. Eh, hawa anakuwaga na mabomu.
Basi kaka, mimi nakuacha hiyo issue. Pambana naye mwenyewe.
Sasa blaza unaniachaje tena issue?
Pambana mwenyewe.
Ah, huyu unaenda naye.
Wewe si unajua Kiingereza?
Blaza unaenda naye.
Ongea nani, ende naye wapi?
Mwambie hivi.
Ah ah, bwana niache, niache, niache.
Njoo njoo njoo. Njoo. Yes my friend.
So I can see the guys are arrived.
Ayo.
So bye bye.
I'm going now, chapo chapa mwendo wa ngilu, usigeuke nyuma, tembea kaa nyati.